Habari za leo popote pale ambapo unaifuatilia ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Siku nyingine nzuri tena ambayo nakukutanisha na mastaa unaokubali na unaofuatilia. Leo nipo na rapper mkongwe lakini vile vile mtu wa media kama mimi hapa. Jina lake halisi ni Anselm Tryphon Ngaiza, wamfahamu vizuri kwa jina la Soggy Doggy. So niko naye hapa, ana ngoma yake mpya by the way inaitwa Mitano Tena, lakini kuna mengi sana ambayo mimi na Soggy tukikutana wanapenda share na sisi, kwa sababu wanapenda kumuita ni kama encyclopedia ya Bongo Flava. Kwa sababu Soggy katika watu ambao wana kumbukumbu nzuri sana ya muziki huu wetu ni wewe, kwa sababu umeuona ukikua.
Yeah. Nimeona ukikua na nimeishi nao, yani umekuwa ni maisha yangu. Kabla, katikati hapo na baada. So na nashukuru Mungu, huwa najitahidi hata vitu wapi wanaokuja kila siku niendelee kuwajua na endelee kuwa marafiki zangu.
Yeah. Sure.
Kwa mimi naweza kukuta nakaa naanza kuchati na mabantu.
Yeah.
Yeah, yani ukiangalia age ni vitu viwili tofauti, na saa nyingine nawatania kwamba wao ndio wakubwa kuliko mimi.
Okay.
Yeah, yani kaka zangu vipi bwana, wanakataa.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo hivyo nafuatilia na nimekuwa nao.
Okay. Miaka 30, miongo mitatu ya muziki.
Yeah.
Mwanaume, nichukulie mfano kwa sababu mimi ni mwanaume. Mwanaume mwenye miaka 30, baba zima lina watoto wakubwa sana.
Kabisa.
Sasa wewe hiyo miaka 30 kwenye muziki ukiwemo.
Mwaka 92 mimi nilianza kuimba.
Niko darasa la pili.
Mimi nilianza kuimba. Na mwaka 92 huo huo nilirekodi wimbo ambao kwa hiyo miaka kwamba una rekodi alafu hauna sehemu ya kwenda kupigiwa wimbo wenyewe.
Aha.
Lakini nilirekodi wimbo
Studio gani?
Don Bosco.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilijikuta nilikuwa na rekodi ngoma haziwezi kwenda sehemu yoyote, lakini baadaye mwanzoni unakuta mfano kama mwaka wa 92 mimi naanza, mimi nilihisi kwamba nimegundua aina yangu ya muziki.
Aha.
Kwa sababu hakukuwa na redio. Ina maana mimi nilikuwa najua kile kitu nimegundua mwenyewe ni cha kwangu tu. Kwa hiyo kwenda studio sasa ndio naanza kukutana kwamba kuna nyimbo za watu wengine. Na bahati mbaya mimi nilitokea kwenye familia ya mageti. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kwenda sana sana vijana wengine kwenda sana mtaani kujua yanaendelea mtaani. Kwa hata kipindi hicho watu wanaenda kwenye beach parties, wanaenda kwenye the Europe Bonanza, mashindano, mimi nilikuwa siwezi kushiriki yale mashindano. Kwa sababu home nisingeweza kutoka. Lakini baadaye ndio nikaja kuletewa kanda sasa Saleh Jabri.
Okay.
Bwana, wewe unasemaga kitu unafanya, ona mwenzio bwana. Lakini sasa zile nikawa nasikia, huyu ndio anafanya, lakini kachukua zile melody za Vanilla Ice zote zile zile kama zilivyo.
Yeah. Wewe uko unafanya yako mwenyewe.
Mimi ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo kidogo nikaona okay, kumbe kuna hadi watu wameweza kufanya hii kitu hii. Na baada ya kwenda sasa form 1 ndio nikaona kumbe hii kitu si ya kwangu peke yangu. Maana mimi form 1 nimesoma darasa moja na Bidok Pose wote wale.
Okay. Dog Pose walikuwa wangapi?
Naam, Bidok Pose walikuwa wanne.
Wangapi walikuwa? Aha.
Lakini sasa hao wanne, watatu tulikutana Kinondoni Muslim form 1.
Yeah.
Alafu baadaye nilivyokuja kuhama kwenda Meta Sekondari Mbeya, nikakutana na Bidok Pose mwingine yule wanne, tukiwa pia bado darasa moja.
Okay. Yeah.
Lakini darasa hilo hilo la Kinondoni kulikuwa kuna wale mapacha wa Dying Mob ambao kwa miaka ile zamani Sugu alikuwa akitoka Mbeya mashindano ya Europe Bonanza, Sugu alikuwa anawakilisha na wale Dying Mob kama kundi moja.
Okay.
Kwa wale wote pia tulikuwa darasa moja na Kiadaman ambaye alikuwa ni upande wa Ragamuffin. So nikaja kugundua kwamba kumbe kitu sio mwenyewe, lakini ilinisaidia pia kwa sababu mapumziko yale watu wakienda, sisi sasa tulikuwa tunashindana mle sasa. Hivyo kwa hiyo huu muziki imeenda mwishoni sasa umekuwa ni kama ni maisha yangu yani.
Yeah.
Kama ni maisha yangu.
Mara nyingi sana nikiongea na rappers wa zamani, kwa mfano nishaongea na Inspector Harun na mtu mwingine Professor J. Enzi zile kuna mashindano, kundi lenu wewe lilikuwa na inaitwa sio Dog Pound, kabla hapo Band Pound, kabla ya hapo
Bant Pound.
Kabla hapo mimi nilikuwa niko solo.
Okay.
Lakini
Liloshindana kwenye mashindano ndio Bantu Pound.
kulikuwa kuna High Flavor.
Ehe.
High Flavor ambayo tulikuwa tunajiita majina kiuni kweli.
Eh.
High Flavor ambayo ilikuwa kama mimi na Kazi T tu, lakini baadaye ndio tukaja kuwa Bantu Pound.
Ah.
Bantu Pound imeshiriki sana mashindano haya Mbeya, sio Dar.
Mm. Okay.
Kwa sababu Kazi T alikuwa anasoma Mbeya, Meta hapo hapo ambapo nilikuwa nasoma mimi, yeye akiwa yuko A level, mimi O level.
Mm.
Lakini kwa Dar nisingeweza kwenda kwenye mashindano kwa sababu geti ilikuwa ni kali.
Oh, okay.
Kwa hiyo hata mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika hiyo Rap Bonanza, Inspector Harun yeye binafsi na Gangwa Mob walikuwa bado hawako tayari kuingia kwenye yale mashindano.
Mm.
Mashindano ya Rap Bonanza ambao walikuwa wanashindana ni Diplomats, Kwanza Unit, Hard Blasters, Weusi Wagumu Asilia, Fun with Sense, Dying Mob,
Mhm. No Name ya kina Majani?
No Name hapo.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna jamaa wengine wale walikuwa ni wakurasini. Nini walimba kitu gani? Hata nani, hata kina Macdizo na wao ilikuwa ni sawa kuwepo kwenye mashindano.
Yeah.
Kwa walikuwa ni watu wa mwanzo sana. GWM pia kwenye mashindano ilikuwa ni sawa pia.
Mm.
Lakini kumbuka wakina Inspector Harun wamekuja kwenye era baada ile ya kwanza kabisa. Kwa sababu hata Inspector kwangu mimi amekuja nyuma. Japokuwa kiumri yeye ni mkubwa kwangu sana tu.
Oh, okay. Wow. So, nakumbuka nilikuwa enzi hizo Musoma, ndio nimemaliza sekondari form 6. Nimeshapata kazi Victoria FM pale. So nikapata mchongo wa kutaka kujiunga UDSM hapa, nilichaguliwa, lakini mambo yakaenda tofauti, ni tena selection ikabadilika. Lakini nilisafiri kwenye enzi hizo, hizi gari za kishua hizi zinafanana Red Bull rangi yake inaitwaje hizi? Gari gani hizo zilikuwa zina gari za Dar es Salaam kanda ya Ziwa ambazo ukiwa Scandinavia.
Scandinavia. Yeah.
Yes. So ulikuwa wewe kwenye gari. So tunashuka ile na vituo, unajua enzi hizo vituo vingi sana unapitia njia ya Nairobi kwenda Dar es Salaam, si ndio? Ulikuwepo wewe. Na enzi hizo inaonekana ulikuwa ni mtu wa safari sana. Na show za enzi hizo ilikuwa ni lazima usafiri hivyo. Unajua leo mna show Mbeya utakula flight, na show Zanzibar unakula hivyo, yani it's easy like that. Enzi hizo yani, kwa kukuona tu nilikuwa nakuona kama ni mtu ambaye ulikuwa unasafiri sana. Hiyo nazungumzia mwaka gani unajua? Nazungumzia 2004.
Yeah, 2004 kwanza, kwa sababu ndio mwaka wa albamu yangu ya tatu.
Yeah. Okay.
Ya tatu. Ya tatu, no. Ya nne.
Mhm.
Yeah. Iliyokuwa na kibanda cha simu.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa ni lazima safari ziwe nyingi sana. Na kama ulivyosema kipindi hicho flight ilikuwa ni anasa.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunasafiri sana na mabasi, na promoter ndiye akikuonea huruma ndiye anakupandisha hilo, yani Scandinavia ndio la kishua.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa saa nyingine una enjoy na saa nyingine zilikuwa ni mbaya, kwa sababu labda pia zilisaidia mili yetu isiwe mikubwa mikubwa, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunaupoteza kwenye kusafiri, kwenye kuchoka, tulali.
Yeah. Mm.
Ukimaliza show unaanza kukaa sasa na wana. Sasa mimi mpaka leo hii ukinipeleka Shinyanga mfano.
Yeah.
Shinyanga kwa bwana Minas pale, mimi jukumu la kwanza ni kukamilisha show yake.
Eh.
Halafu baada ya kukamilisha show, yeye huwa sasa hatulali.
Eh?
Anaweza akapiga simu akaita washikaji zetu wengine wa Shinyanga, wananijua hadi jina langu la ukweli, na sijai kuishi Shinyanga siku tatu mfululizo.
Okay.
Lakini nilikuwa kipindi nafanya kazi ya RFA, mimi nilikuwa naenda Shinyanga karibu kila weekend kufanya show.
Mhm.
Kwa hiyo ile safari anyway ilitusaidia na imenisaidia mimi kujua nchi nzima. Mimi sehemu ambayo sijaenda labda ni Pemba tu.
Kwingine kote umeshapita.
Kila wilaya ya nchi hii nimeenda. Kila wilaya nimeenda.
Ah.
Na kila wilaya na watu.
Eh.
Yaani na washikaji ambao bado tunawasiliana tangu hiyo miaka.
Okay.
Na saa nyingine hata nikikaa nikiwa na stress da, naweza nikafikiria hivi sijaenda wapi siku nyingi.
Mm. Mm.
Mpanda nini niende? Bwana Teddy Kaegele, inakuwaje huko?
Ni Teddy Kaegere. Shout out to kwa sister yetu.
Yeah.
Yeah, namfahamu.
Bwana kama vipi nini?
Mm.
Hebu njoo tu bwana.
Eh.
Unakuta nafanya safari.
Okay.
Kwa hiyo huwa pia inasaidia, na hata mfano hivi unaona unatoa wimbo.
Mm.
Yaani ukitaka isambae Tanzania nzima ndani ya dakika moja Naweza kwa sababu nina watu tayari huko ambao ni wa kwangu.
Yeah. Okay.
Na wakiipata wanaisambaza kwa sifa. Jana kuna mtu mmoja Mwanza anajiita Uchebe. Yeye nakumbuka mwaka jana mwezi wa pili nilifiwa na babangu. Sasa wakati natoka Bukoba na narudi Mwanza nikachile kama siku 5 6 pale. Kwa hiyo yeye kila wakati alivyokuwa akiniona sema mitano tena kwa kakangu Soggy. Sasa alivyokuja kusikia mimi nimetoa wimbo mitano tena, akawa ananitania na ananiambia bwana mimi naenda kukushtaki wewe, mimi napata hela nyingi.
Mitano tena.
Lakini baada ya hapo akaniambia bwana mimi ngoma nitaisambaza hii Mwanza hadi chini ya uvungu wa vitanda vya watu. Kwani wewe usiwe na washaka. Lakini wakati anasema hivyo mimi media zote za Mwanza ni tayari, yani kwa sababu ni kwangu pia imekuwa sio kazi ngumu.
Ishafika ngoma. Yeah.
Kwa hiyo kuwa na watu, kutembea sana pia ilitusaidia.
Okay.
Kuna siku nilikuwa nawapa watu story.
Yeah.
Nikamwambia kuna life ambayo mimi nimeifanya ambayo kuna wasanii wengi wa sasa hivi hawaiwezi na hata yani kwetu ndio ilikuwa ni kama ni mateso, lakini ni experience kubwa sana. Kuna mwaka wakati nafanya kazi Radio Uhuru nilikosa kodi ya nyumba.
Okay.
Nakaa Kijitonyama. Sasa siku hiyo niko kazini, nilikuwa na mtu wa pale pale Kijitonyama, girlfriend ambaye naye alikuwa anafanya kazi mjini. Kwa saa nyingine ilikuwa ni anasa kuendesha gari mbili. Kwa hiyo alikuwa ananipitia home, naacha mimi gari, naenda na gari yake, na jioni narudi na yeye. Sasa kuna jamaa akapita Kijitonyama, tulikuwa na mchezo wa kupaki magari nje kabisa. Kapita kaiona ile gari. Bwana, gari mbona ina rangi tofauti? Nani huyu? Kaambia jamaa mmoja mtangazaji na mwimbaji anaitwa Soggy. Soggy nakaa hapa eh. Kwa hiyo wakagonga. Kugonga sipo. Lakini akapata namba yangu mtaani.
Yeah.
Jamaa akaja akaniambia, bwana kuna sehemu wewe najua hujawahi kwenda. Kuna visiwa viko Muleba. Bwana vile visiwa vile ukipata jamaa wengine wawili tu tukienda nao ni hela. Kila sehemu mna ubavu wewe kupata 700,000, mwenzako 700,000 na mwingine 700,000. Akanambia tena kule show hazina Jumatatu wala Jumapili.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa akili yangu akaniambia tunaweza tukafanya show 15. Nikapiga 700,000 mara 15. Kaona hii ni hela nyingi sana. Tunafanyaje?
Yeah.
Akaniambia ni hapa lazima kuwe na mtaji hata milioni 2. Hiyo milioni 2 mimi sina.
Yeah.
Nikaongea na Dinob na Bwana Misosi. Nikawachukua. Kwa sababu wale ni wadogo zangu na tukawa tunaelewana sana. Nikamwambia twendeni safari. Wakati huo mimi na mtu Dodoma wa kike ana nyumba nzima. Nikamwambia bwana, safari tunaifanya ya kwenda hivi inahitajika iwepo milioni 2. Lakini huyu jamaa akatuhakikishia kila sehemu kila mtu ana ubavu wa kupeta 700,000. Yule demu akaniambia basi sawa, mimi nakutumieni nauli ya kutoka huko mpaka Dodoma. Alafu mkifika Dodoma mimi nakutia hiyo milioni 2. Nitazima kwa mtu, wewe pambana hakikisha umefika Dodoma.
Umefika Dodoma.
Nikamwambia poa, nikaondoka na jamaa zangu tukafika Dodoma kwanza tukachiliwe pale kama siku 3. Wakati yule bwana mdogo tushamtanguliza kule kwenye hivyo visiwa. Baada pale tunatumia usafiri wa basi. Tumefika Mwanza, bwana mdogo kaja kutupokea, tumepanda basi la kawaida, tumeenda tumeshuka Muleba, tumekamata vidaladala vya kutufikisha sehemu ya kwanza. Sasa tuvuke na mtumbwi kwenda. Yaani hiyo ni sehemu sky ambayo hakuna kituo cha polisi, watu hawapigi kura.
Yeah.
Yaani kituo cha polisi hakuna kiasi kwamba mimi na yeye tukizinguana tunamalizana wenyewe. Hakuna shule ya msingi wala sekondari. Hakuna kilimo cha kitu chochote. Kwa hiyo watu wanapanda mtumbwi wanaenda kununua labda mchele, ndio mtu anakuja anaweka dukani, watu wanakuja kununua. Watu wanaishi kwa uvuvi kule. Na mbunge alikuwepo, alikuwa ni Mama Anna Tibaijuka, lakini watu hawapigi kura na wala kampeni hazifanywi kule.
Yeah.
Kwa sababu ni usumbufu kwanza. Yaani lazima mitumbwi itumike kufanya hizo shughuli zote. Kwenda uweze amini, hatukuwahi kukutana na guest ya kiwango cha zaidi ya 5,000. Yaani chumba 5,000, 4,000, 3,000. Ndio vyumba. Chumba ambacho naenda unaona kabisa shuka ni chafu.
Yeah. Alijafuliwa yule.
Halijafuliwa, hakuna umeme.
Umekaa hivi unaona kunguni hao, yani kunguni anapita hivi. Sasa unajaribu kuona wadogo zangu wa sasa hivi ile hiyo kitu wangeweza.
Eh. Wataweza? Eh.
Kwa hiyo sisi ambacho kwa tunakifanya na wale kunguni walikuwa kama na mbu wanatokea kama usiku sana.
Eh.
Kwa hiyo sisi ile usiku tulikuwa tunanunua pombe zetu kali, tunakaa, tunatia story, tunapiga ma freestyle, tunajaribu kuandika ngoma, usiku wote tunatoboa kwa story.
Mm. Mm.
Alafu asubuhi sisi ndio tunalala kwamba angalau mbu hamna hivyo.
Eh.
Sasa show ya kwanza imefanyika kama kwenye darasa tu.
Uh-huh.
Dogo sasa alituambia tunapata kama 700,000.
Eh.
Saundi hata ya nyumbani kwangu ni kubwa.
Eh.
Alafu watu wamekuja na picha wanaangalia Soggy Doggy ndio kama ni yeye, maana watu wakiamka asubuhi wanaenda kwenye mabanda wenyewe wanaita mabanda ya video.
Eh.
Wanakaa huko wanaweka movies, inawekwa Bongo Flavors, ndio wanaona. Hakuna TV wala redio ambayo ilikuwa inashika maeneo yale.
Uh-huh.
Kwa hiyo wenyewe Soggy wamemjua kupitia hayo mabanda.
Yeah.
Kwa mtu anakuja na picha, anafananisha, anaona yeye huyu ndio yeye.
Mm.
Kwa ile show ya kwanza tukajikuta mimi tumepata yani kwa jumla kama 170,000 kwa jumla.
Eh.
Sio jamaa alisema 700,000. Jamaa yule dogo anatupa moyo. Labda huku mambo mabaya.
Eh.
Hiki kijiji tunachoenda, kisiwa kingine tunachoenda hiki, mambo yatakuwa mazuri.
Eh. Mhm.
Tunapeana moyo, tumeenda kisiwa cha pili. Kama 270,000. Tunaenda kisiwa cha tatu. Hapo kumbuka ni ndani ya hizo siku tatu tu.
Eh, yeah.
Kisiwa cha tatu wanaoendesha kwanza ile mitumbwi ni watoto under age, yani mtoto ana miaka kama 13.
Okay.
Mwingine ana kama 14, huyu anapiga mbele, huyu anapiga nyuma, asije mko pale katikati.
Yeah.
Alafu wanatupagawisha.
Mm.
Unajua kuna Kiswahili kibovu, yani Kiswahili cha kiaya kile.
Eh.
Yaya, jishikilieni, mtaanguka nyinyi. Kwa hiyo unakuta sisi sasa tuna wenge kama lote.
Wenge kama lote. Eh.
Bwana, kuna moja hiyo ndio hiyo tunaenda show ya tatu. Yaani tunaona nchi kavu ndio kama kule. Wale madogo wametupagawisha, tukahisi tunaenda ule mtumbwi na wimbi limepiga.
Mm. Eh. Eh.
Tukahisi tunaenda na kuogelea tujui.
Kwenye maji. Eh.
Mabegi yetu na nini kwenye maji, puu, simu.
I say.
Jamaa kule akashtukia sisi tutakufa.
Mm.
Nchi kavu watu
Wakazama kuja kuokoa.
kazama, wakaja akatuwai.
I say.
Baada ya pale tumekaa, akamwambia yule bwana mdogo kwanza, hebu tuache kwanza. Dino, Bwana Innocent Sahani, unasemaje?
Eh.
Tuendelee na hizi show au turudi da?
Eh.
Da, bro, hela zinatafutwa lakini hizi ni ngumu sana, turudi da. Haya. Bwana Misosi, unasemaje?
Eh.
Da, kama alivyosema Dino, hizi show sio riski hizi.
Mm.
Tutakufa huku. Nikamwambia imepita hiyo. Tunafanyaje? Na mimi hapo simu imeshaenda.
Eh.
Tunafanyaje? Nikamwambia bwana turudini hadi Muleba.
Mm.
Nyinyi wenyewe walikuwa wako na simu.
Yeah.
Nikampigia simu huyo mtu wangu Dodoma, nikampa situation, akasema yanaongeleka, wewe nyinyi rudini hapa.
Mm.
Lakini wakati huo huo nikaenda nikarenew line na kasimu kadogo nikaweka line. Mara nikapigiwa simu na mtu akama.
Yeah.
Bwana, nimeambiwa kama nyinyi mko Muleba bwana. Sasa kuna 600,000 hapa, angalau imbe ngoma tatu tu.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi hiyo kweli 600,000 naweza kuichukua. Ila niko na wadogo zangu hawa wawili, tunafanyaje? Jamaa akasema basi poa, kwa sababu na hao wawili tunaongeza inakuwa milioni.
Mm.
Nikauliza kina Dino Boya, laki mbili mbili hizo mnachukua? Maana jamaa alitaka mimi tu, akasema sawa bro, tunachukua.
Wewe. Yeah.
Hapo wenyewe kumbe alipata kidili fulani Musoma.
Okay.
Kwa hiyo mimi baba yangu kwa sababu ni wa Muleba na alikuwa yuko Muleba, mimi zile siku zote wakati nasubiria show ya Kahama nilienda kuchill kwa mzee.
Mm. Okay.
Baada ya pale tukakutana na kina Dino nani Kahama, tukapiga show, tukaondoka tukaenda Dodoma.
Mhm.
Dodoma nako tukapata show, tukapiga, lakini ile hela milioni mbili ya watu kwanza tukashindwa kuifikisha.
Kuirudisha.
Na bado hapo kumbuka mimi nilikuwa nimeenda kwa lengo la kutafuta kodi. Kwa hiyo mtu wangu yule wa Dodoma akasema bwana, milioni 2 yenyewe si nilikuwa nimekupa mimi.
Mm.
Hii haina noma. Nimeielewa hii hasara. Wewe hiyo ulioipata huko
Ah. Yeah.
ichukue iende kasaidie kodi da. Kizungu kabisa na nini, tukarudi. Kwa hiyo kuna scenario mfano kama hii Tulienda huko. Unawaza ni wasanii gani ambao kwa sasa hivi wanaweza kaenda kapitia hizo mbilinge. Kuna msanii kama Best Nasso. Mimi sijawahi kukutana naye uso kwa uso. Lakini sehemu nyingi ambazo nimekuwa nikienda unaambiwa Best Nasso amekuja hapa. Na msanii pendwa kabisa huko akienda, kwa sababu unajua nyimbo zake hazipati airplay mjini.
Sana sana. Mjini nini sio sana.
Lakini ukienda Bunda, ukienda Tarime watu wanamjua, wanakuambia bwana huyu wa kwetu mbona anakujaga huku?
Yeah. Kabisa.
Na mimi wanachati naye lakini hatujawahi kukutana uso kwa uso.
Uso kwa uso, yeah.
Kwa hiyo nahisi wote tunajiita wazee wa chaka tu chaka. Lakini kuna mtu kina Nay wa Mitego.
Akina Nei.
Nay wa Mitego pia nimeshapiga naye hizo. Hizo sijui mara papa tumeingia Mafinga, tumetoka tumeingia Ilula. Mimi na yeye tuna jina letu tunaitanaga mzee wa Deshi. Deshi ni ile kwamba ulitegemea uende sehemu alafu mambo hayajawa. Kwa hiyo Ilula kuna safari moja tuliipigaga na Nei, alafu show haikuwa poa.
Ah.
Lakini backup yetu ilikuwa ni show tuliyoifanya jana yake Mafinga, mtu nyomi sana.
Nyomi. Okay.
Alafu ya kesho yake Ilula watu wachache. Sasa akaanza bwana mzee wa Deshi imekuwaje? Tukaanza kuitana mzee wa Deshi mpaka kesho. Kwa hiyo kuna zile chaka wasanii wengine hawajawahi kwenda, lakini ile ndio burudani ya muziki na ile ndio inasababisha hata ukienda studio huwezi kutoa wimbo mdogo, tendo pambano utoe kitu kizuri.
Kwa ufupi sana Soggy, uliwahi kunipa story nyingine, mlitekwa. Kwa ufupi.
Si kutekwa moja kwa moja. Nilienda Ngara na hakukuwa na msanii yoyote, hiyo ni wa bendi hiyo ni wa Bongo Flava, ambaye alikuwa amewahi kwenda Ngara. Show Ngara ilikuwa ni kwamba kulikuwa hakuna msanii amewahi kwenda, lakini kipindi hicho wale watu wanaotoka Rwanda na Burundi walikuwa wanateka mabasi kule.
Yeah.
Silaha zilikuwa nje nje. Sasa mimi nilipigiwa simu, nikaenda nikasafiri mpaka Mwanza. Guest yetu pendwa pale mjini Deluxe. Nikafikia pale na kibegi changu. Hapo nimeshajua kwamba kule watu wanatekwa. Kwa hiyo jamaa aliniambia ukija usije na vitu vingi. Kwa hiyo mimi nilienda kwenye begi langu kulikuwa kuna t-shirt, yani kama hivi jeans, viatu ndio hivi hivi, kofia hii. Mimi nina t-shirt tu nyingine ya kuvaa kwenye show.
Yeah.
Hiyo tu. Nimefika kule fresh. Nimeenda nimepokelewa fresh, hatukupata majanga yote. Enzi hizo hakuna lami. Fresh. Nimepiga show watu wameingia wamekaa ni kama yani kama show za bendi, yani watu wazima wazee wamevaa masuti, mtu kaja na mkewe hivyo watu wazima.
Ah.
Mimi naangalia sasa mimi nitawapagaisha vipi? Nimeperform bwana, kipindi hicho bwana na wimbo wa Asu.
Yeah.
Asu na Abdul Misambano, at least wale wazee wakanyanyuka, wakaanza kucheza, wananitunza.
So naijua.
Akaja mtoto mmoja wa kiuni, wakati sehemu za Abdul Misambano anaimba, akaniambia bro, naomba begi lako nikakuwekee zawadi. Mimi najiuliza ni zawadi gani? Jamaa kwenda kuna nani bwana kunipa begi, ile begi likarudi na bangi afu zote zimenyongwa. Alafu juu ndo kaeka t-shirt yangu ile nyingine. Basi poa, mimi asubuhi sina geuka na rudi zangu Mwanza, afu Mwanza da. Mimi nikasema hizi bangi nitapelekea wana. Mimi kipindi hicho sivuti kabisa.
Okay.
Tumeenda kwenye lile basi, unajua umeingia kwenye basi na jana yake nimekesha, kwa hiyo nimechoka, nimesinzia. Lakini jamaa alikuwa amekaa dirishani, tumesalimiana na amenijua. Na jana alikuwepo kwenye show.
Yeah. Uh-huh.
Mara inapigwa break yani ile ya basi lile. Nikasema mama yangu ndio wale watekaji.
Yeah.
Niko kama kwa katikati hivi, nasimama hivi naona watu wamevaa kiraia lakini wana mabunduki.
Yeah.
Yaani ka watu kelele, watu wameanza kulia, wanajua watekaji.
Mhm.
Fungua mlango. Mlango ukafunguliwa bwana.
Mhm.
Akazama mmoja na bunduki. Kumbe ni polisi.
Yeah.
Wakasema walikuwa wanatafuta wahamiaji haramu. Hapo kumbuka kipindi hicho Wanyarwanda, wa Burundi walikuwa wanakuja Tanzania ni kupitia hiyo njia kawaida tu.
Mhm.
Wakasema kila mtu ashuke na begi lake na kitambulisho. Afu kumbuka mimi begi langu lina bangi. Nikamwambia yule mwana pembeni, bwana begi langu ila hapa juu lote lina bangi. Zimenyongwa. Akasema shusha. Akasema basi alikuwa anaenda kule alikuwa amechoka yale.
Eh.
Ukivuta sehemu ya dirishani kulikuwa kuna space unaweza ukachungulia hadi chini, yani kwa kupitia mipira fulani hivi.
Yeah. Okay.
Kaniambia lishushe. Sasa watu walikuwa wanashuka Kwenye lile basi, sio kwa kufuata ule utaratibu wa siti kwa siti.
Mhm.
Mimi nikampa yule jamaa begi, tukaanza kuzichomoa zile tunazitupa, lakini zilikuwa zinaenda chini ya basi na maana.
Mhm.
Begi hadi zote zimeisha, imebakia t-shirt tu. Mimi ndo nanyanyuka sasa naenda. Kufika pale yule askari ananiambia, "Wewe sio Soggy Doggy wewe?" Nikamwambia, "Eh." Ah, umekuja kutafuta nini? Watakuua huko, watu hawafai bwana. Da, pole kwa kukusumbua bro, rudi ukakae.
Eh.
Ah, nikawaza sijui nimwambie bwana niko na zile bangi ziko chini, lakini ikabidi nipotezee.
Eh. Mhm.
Basi pale watu wakashushwa, tuliwacha raia kama 20, hakuwa raia.
Mm.
Basi tukaendelea. Lakini sasa nimekumbuka pia wakati tulienda kwenye show ya Juma Nature ya ugali, uzinduzi Arusha.
Yeah.
Tunatoka sasa kutoka Arusha tupelekwe Musoma, tumeshamalizana na Arusha.
Mhm.
Jana yake ilikuwa show, ina maana wasanii zamani, unajua baada ya show mtu unaweza kubeba bebe. Hello WP bwana kabeba bebe.
Eh.
Kumbe bebe mwenyewe wa watemi wa ule mji.
Eh.
Tunataka kuchomoka hotelini, wale jamaa ikatimba gari, ina jamaa wamekuja wana dreads, wamevaa suti nyeupe wote kama sita hivi, watu wa karate.
Mhm. Mhm.
E bwana, tunamtaka demu wetu, tunamtaka demu wetu, nani yuko naye? Wote tumeshajua bebe anayetafutwa ni yule alikuwa na wale LWP. Wale jamaa walitung'ang'ania pale Arusha zaidi ya masaa matatu manne.
Mm.
Lakini kipindi hicho kumbuka, tulikuwa na mtu kama Chis, alikuwa mtu wa mazoezi, majani, Kalapina.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuna watemi watemi kadhaa ambao tulikuwa tunatarajia hata likitokea wasaidie, lakini wale jamaa waliweza kutukalisha pale kwa masaa kadhaa.
Yeah.
Mwisho walivyoweza kusearch ni kwamba hakuna mtu mwenye naye, ndio wakaturuhusu tukaondoka.
Mm.
Lakini baada ya pale ilitupa funzo kwamba hey, unapoenda kwenye mkoa wa mtu kuna bebe za watu usiingilie.
Wewe napendaga sana kuongea na Soggy kwa sababu mara nyingi sana huwa anatupa hizi story. Anatupa picha halisi ya muziki ulivyo mgumu hasa enzi zao. Sasa hivi kidogo kama ambavyo amesema, je, vijana leo wanaweza hizo hustle au sio? Wamezoea show za mjini na za raha zaidi za flights na vitu kama hivyo. So ni vyema sana kuzungumza hizi story ili uweze kujua tumetokea wapi. Hii ni ChillnaSky, tunapata break fupi. Kumbuka na ngoma yake mpya inaitwa Mitano Tena. Tutaongea machache kuhusiana na hilo, lakini vile vile fahamu kwamba amewahi kuwa mtangazaji mkongwe kabisa kwenye vituo vingi. Tutagusia pia maisha hayo, so stick around.